Nataka kutuma salamu kwa magavana wa Ukambani. Magavana wa Ukambani wametuangusha sana na wanafaa waheshimu Stephen Kalonzo Musyoka.
Kabisa.
Wajue Stephen Kalonzo Musyoka ndiye msemaji wa Wakamba, na wao kama wameshindwa na corruption zao wajipange.
Wamheshimu kabisa.
Naona wanakimbia kwa baba kwa sababu huko ndio watu wabaya wote huwa wanaenda kusafishiwa, lakini tunasema kama si Stephen Kalonzo Musyoka, Kivutha Kibwana angekuwa gavana Makueni.
Ukweli ni kweli.
Ndio maana alikimbia chama chake akakuja akaingia Wiper, akapeperusha bendera ya Wiper. Kaluki Ngilu, na kushangaa wewe ni mwanamke kama mimi, lakini kuna mahali sijui nati haziko.
Mwambie akome, akome kwa Kalonzo.
Naomba mama ujiweke vizuri, ujifunge leso vizuri na ukome.
Kabisa.
Kalonzo si size yako, tutakutafutia size yako we mama.
Mwambie.
Unaonekana una kitu inakuwasha, na hapo tutapazima mama.
Anapagawa.
Kama si Kalonzo, ulininginia na koti ya Kalonzo ndio kaingia ukawa gavana wa Kitui. Na kama utajirekebisha na kuapia jina la Mwenyezi Mungu, Kitui utapata ugavana.
Atapata, hakuna kupata.
Mwingine ni Alfred Mutua. Alisema Kalonzo alikuwa anataka deal. Namwambia yeye ndiye amezoea. Yeye mwenyewe badala ashughulike na familia yake, anaingilia party leader wetu.
Asimuingilie.
Kalonzo hajawahi kula shilingi ya mtu na ameridhika na chenye ako nacho. Kwa hivyo aende mwanzo asuluhishe mambo ya ndoa yake. Ameshindwa kuzalisha, akazalishwa na mwingine. Na hiyo tutamwambia ukweli. Tulisema wakati utafika na tutasemezana ukweli. Kalonzo apewe heshima.
Kalonzo apewe heshima kabisa.
Kalonzo apewe heshima yake. Na tarehe 9 mwezi wa 8 mtajua nyinyi sio wenye Ukambani. Na Stephen Kalonzo Musyoka si kiongozi wa Wakamba peke yake, huyo ni National Party leader.
Good.
Habari wafikie.